Somo letu, kichwa cha somo ni kufufua vilivyokufa katika maisha yako. Ni kufufua vilivyokufa katika maisha yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo ambao Bwana unakwenda kunitumia kusema kile ambacho unatamani watoto wako asubuhi ya leo na mchana huu wakasikie katika masikio yao, kikapenye kwenye ufahamu, kikaingie katika mioyo yao, likawe neno la kuishi sawa sawa na mapenzi yako katika maisha yao. Katika jina la Yesu ninakukaribisha, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nimesema tutakwenda kuzungumza kwa habari ya mambo ambayo katika maisha yetu yamekufa. Yako mambo mengi katika maisha yetu hayako hai tena. Wapo watu ambao ibada katika maisha yao zimekufa. Wapo watu ambao ziko kazi katika maisha yao zimekufa. Wapo watu ambao maombi katika maisha yao yamekufa. Wapo watu ambao ibada za familia nyumbani zimekufa. Wapo watu ambao ile shauku, ile kiu ya kumtafuta Bwana imekufa. Wapo watu ambao ule muda wa kukaa na Mungu kwa ajili ya maneno yake, kulitafakari, kulisoma, kulielewa umekufa. Wapo kama hawapo, lakini ziko ndoa zilizokufa, lakini ziko biashara zilizokufa, ziko kazi, ziko hatima katika maisha ya watu zimekufa, kifo chepesi kabisa. Leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo nasema nina habari njema kwa ajili yako juu ya vile vitu ambavyo kwenye maisha yako vimekufa. Haleluya. Tunamwona Ezekiel, Mungu anamchukua katika maono, anamuonyesha mambo katika bonde kubwa, anamuonyesha mifupa ambayo imekauka. Sio tu mifupa, bali ni mifupa iliyokauka. Hii maana yake hakuna tena tumaini la kuishi, hakuna tena tumaini la uhai. Hapa hata na wanasayansi kama wangalichukua wangepeleka kwenye maabara, mwisho wao ungeishia kupima ni kwa muda gani tangu mifupa hii imekuwepo, ni kwa muda gani labda kwa kukadiria watu wenye mifupa hii waliishi, lakini uwezekano wa kurejesha uhai usingalikuwepo, uwezekano wa kufanya watu hawa waishi tena usingalikuwapo. Ndipo Mungu akamuuliza wanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi kwa taratibu za kisayansi? Inaweza kuishi kwa taratibu za kitabibu? Inaweza kuishi kwa taratibu za kiganga? Inaweza kuishi kwa wataalamu, kwa maprofesa? Utakapopeleka mifupa hii, je, inaweza kuishi? Mwanadamu alitambua jambo moja, kwa namna anavyoitazama ile mifupa, alimwambia Bwana, wewe wajua ya kwamba inaweza kuishi ama haiwezi kuishi, kwa sababu kibinadamu hii sio tu ni maiti, ni mifupa ambayo imekauka, uwezekano wa kurudia uhai hauko tena, ila wewe kwa kuwa ni Mungu unajua kwamba inaweza kuishi ama haiwezi kuishi katika jina la Yesu. Yako mambo ambayo tunamwachia Mungu, tunamwambia Bwana, wewe unafahamu. Hapana, nimeomba lakini bado ninaamini wewe unajua hatima ya hili. Ni kweli nimeangalia, nimetafakari kwa kinywa, nikaangalia ya kwamba hali ninayoipitia ni kama haiwezekani, lakini wewe unajua ya kwamba inawezekana, lakini wewe uwezo wako haujawahi kushindikana katika kila hatua, katika kila jambo. Wewe Bwana waweza kufanya jambo jipya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika mstari wa pili na watatu, Mungu anapompeleka nabii katika lile bonde kavu la mifupa. Kwa nini akumpeleka katika bonde la mpunga? Kwenda kumpeleka katika bonde la mahindi? Alimpeleka katika kitu ambacho yeye mwenyewe akitazama pozi litaisha, yeye mwenyewe akiangalia hataelewa, kwa sababu hakuna kitu ambacho Kafanyika pasipo mkono wa Mungu kama kilichokuwa na uhai toka kwa Bwana. Na uhai juu ya watu hawa haupo tena, na uhai juu ya hili jeshi kubwa haupo tena. Hamna damu inayotiririka, hakuna nyama iliyopo, hakuna misuli iliyopo, hakuna nini chochote hakipo, isipokuwa ni mifupa, na mifupa yenyewe tayari imeshakauka. Maana yake kuna hatua nyingi. Ya kwanza, ile mifupa irudi kwenye uhalisia, itoke kwenye kukauka. Lakini ya pili, iunganike na viungo vingine, vije nyama kukava ile mifupa, ije misuli mbalimbali, uje mfumo wa maji, uje mfumo wa damu, uje mfumo wa hewa, uje maumbile ya mwanadamu, alafu vijikusanye, alafu asimame kama mwanadamu, lakini bado awe kiumbe hai. Ilikuwa ni jambo ambalo kwa 100% haliwezekani kwenye macho ya mwanadamu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini mstari wa 4, Mungu anamwambia neno la unabii juu ya kitu kilichokufa. Huyu nabii anamwambia habari ya kutabiri, na leo tutakwenda kutabiri juu ya maisha yetu. Siku ya leo sitashuka hapa mpaka nione umetamka neno juu ya kila jambo lililoshindikana kwenye maisha yako. Leo ni siku ya kwenda kukata rufaa kwa Bwana, maana yako mambo mengi ambayo wenyewe tumeshindwa, ziko hatua nyingi tumefanya, lakini leo tunamwambia Bwana, katika hili leo ninakata rufaa, ninakuja mbele zako, ninaamini kama ile mifupa iliishi na haya yanakwenda kuishi, yanakwenda kufufuka katika jina la Yesu. Haleluya! Ya kwamba Mungu akisema, Mungu akisema hakuna wa kupindua. Mungu akishaongea wanadamu wanapaswa kunyamaza. Mungu akishazungumza bosi wako anapaswa kunyamaza. Mungu akishaongea mume wako akae kimya. Mungu akishaongea jirani akae kimya. Maana Baba akishatamka ametamka, hakuna wa kupinga katika jina la Yesu. Na leo Baba anakwenda kutamka kwenye maisha yetu, anakwenda kutamka kwenye familia zetu, anakwenda kutamka kwenye ndoa zetu. Leo ndiyo leo Bwana anakwenda kufufua kila kilichokufa katika maisha yetu katika jina la Yesu. Hebu shangilie Bwana. Haleluya! Na akijibu, amejibu. Akijibu, shetani asikudanganye. Mungu akijibu, amejibu. Hakuna wa kupinga, hakuna wa kukataa, na Mungu anakwenda kujibu leo. Mwambie jirani yako, hicho kitu ulichokikalia kimebeba muujiza wako. Iko kitu ulichokikalia, kaa kwa utulivu, maana leo muujiza wako upo na unakwenda kupokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kama ulikuwa na uhai kwenye kuhubiri watu habari njema na sasa hauhubiri tena. Kama ulikuwa na uhai kwenye kusoma neno na sasa husomi tena. Kama biashara yako ilikuwa inakwenda vizuri na sasa imekufa. Kama ndoa yako ilikuwa inaenda vizuri na sasa haiko vizuri tena. Watoto wako walikuwa wanafuata maagizo yako na sasa hawafati tena, hawakusikii, hawakuelewi. Pale kazini ulikuwa na kibali na sasa kibali kimepotea, hakipo tena. Kuna mambo ambayo unatamani yatokee tena lakini hayatokei. Kuna maisha ulikuwa nayo na sasa hayapo tena. Ziko roho kazi yake ni kuwa mema kwa waumini. Ziko roho ambazo kazi yake ni kupiga vita dhidi ya maendeleo yako ya kimwili na kiroho. Unapofanikiwa katika maisha ya rohoni, utafanikiwa na katika maisha ya mwilini, kwa sababu utawala wa mwili unatoka rohoni. Ili utawale mwili lazima utawale rohoni, na Sheria za mwili waliendelea kutenda dhambi, kwa sababu ili mwili utawaliwe ni lazima roho itawaliwe. Mungu akabadili sheria, akaleta sheria ya roho, ambayo ukiweza sheria ya roho umeweza sheria ya mwili. Ukienenda katika roho utaenenda katika mwili. Na ndio maana wale wote ambao wanasema Mungu anaangalia moyo wameshakufa moyoni, kwa sababu moyoni ukiwa vizuri na mwilini utakuwa vizuri. Kama roho yako inavaa vizuri na mwili utavaa vizuri. Kama roho yako inaongea vizuri na mwili utaongea vizuri. Body language yako itaonekana vizuri kama ndani iko vizuri. Ukiwa vizuri ndani utakuwa na vizuri nje. Ukiwa vibaya ndani na nje utakuwa vibaya. Nikwambie, ni kwa sababu shetani yupo kazini, anashambulia kila kona, na akiona waumini wamesimama anaanza kupiga vitu vyao vya mwili. Mara anapiga biashara aone itakuwaje, mara anapiga mashambulizi pale kazini. Unashangaa ghafla bosi wako anakuchukia. Unashangaa zamani walikuwa wafanyakazi wanakupenda na sasa hawakupendi tena. Unashangaa ushirikiano unakosekana. Unashangaa wenzio wakichelewa hakuna shida, lakini ukichelewa wewe tayari ni tatizo. Unashangaa biashara mnafanya wote, lakini za wenzako zinaongezeka, za kwako zinakufa. Wenzako wanamaliza, kila siku wanakuacha, kila siku wanakuacha wewe. Kwa nini? Kwa sababu iko vita ndani ya ulimwengu wa roho inayopiganwa vizuri, ili ya kwamba wewe uweze kushindwa. Alafu ukishashindwa, alafu aanze kuona kwamba yeye amepata ushindi, anafahamu ya kwamba kama biashara yako itapigwa, ama uchumi wako utapigwa, ama afya yako itapigwa, pia hata mambo ya kiroho pia yataanza kupungua katika maisha yako. Hicho ndicho ambacho shetani anakitaka, auwe kila kitu katika maisha yako ili ufe na kiroho.
Amen.
Hebu sema sitakufa katika jina la Yesu. Sema sitakufa katika jina la Yesu. Sema tena sitakufa katika jina la Yesu, bali nitaishi kwa neno la Bwana. Sifa namba moja ya mtu wa Mungu ni ujasiri katika biashara yako, ni ujasiri katika kazi yako, ni ujasiri katika ndoa yako. Watu watakuja kuleta taarifa mbaya kwa habari ya mume wako, kwa habari ya mke wako. Geuka waangalie, alafu waambie niachieni, nilimsajili kwa Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, nimemsajili huko, huko ndo nilimuweka katika jina la Yesu. Haleluya! Usianze kutandika, unaanza kuwaza leo akirudi hapa nitamwambia nikome. Hapana, usigombane na mtu.
Asante Baba.
Usigombane na mtu. Bwana asifiwe. Eti ana wanaume, eti ana wanawake, watajua wenyewe. Maana mimi sikumsajili kwa Mama Pita mjumbe wa nyumba kumi, nilimsajili kwenye serikali ya mbinguni. Hilo ni gari la polisi, jioni litarudi tu, atakwenda lakini atarudi.
Amen. Yuko kwenye dari ya Yesu.
Haleluya. Yaani wa mataifa waanze kuhangaika, wanakwenda mpaka kwa waganga. Haya, sema kunataka nini? Nuiza hapo kwenye moto. Mume wangu akirudi nyumbani asiondoke, asiwe na wanawake wengine. Nikwambie, utaanza kushangaa umemwambia sina wanawake wengine, anaanza kuwakana mama yake, kumkana dada zake, kukana wafanyakazi wenzake, kukana kila kitu, anakana watu wote wanaoitwa wanawake, alafu inakaa kama zamwamo hapo ndani. Mama mmoja wakati niko mdogo alikwenda kwa mganga, nipe dawa itakayomfanya yule bwana atulie kwangu, asihangaike, asiende popote ila kwangu. Mganga akasema kazi imeisha, usijali hilo kwangu dogo, hakuna tatizo. Mganga akapiga tunguli, akamwambia mama, hayo maneno uliyoyasema yaseme kwenye hiki kibuyu. Mama akakaa vizuri, akasogeza kibuyu, akasema, ewe kibuyu, ninataka mume wangu asiende Kuwa kwangu nilipo mimi ndipo yeye awepo, asiende kwa mwanamke mwingine yoyote, asiwe na mahusiano na mwanamke mwingine yoyote, ila mimi tu. Sitaki kushare mwanaume wangu, sitaki awe na urafiki na mwanamke mwingine yoyote. Ganga akamwambia temea mate mara tatu, pu pu pu, funika chungu. Akafunika. Akamwambia pale juu afunge kitambaa chekundu, akafunga kitambaa chekundu. Akamwambia iko chungu, nenda kakitupe katikati ya bahari. Mwanamke akabeba chungu. Wanawake majasiri sana. Hadi begi kubwa, unajua kuna vitanda, kumbe kuna chungu. Mama anatembea na chungu chake, akaenda katikati ya bahari na kile chungu. Abiria wenzake hawajui nini kinaendelea. Akatazama kushoto na kulia, akakuta kila abiria yuko bize na mambo yake. Akatoa chungu lake akalitupa. Akarudi kwa mganga siku ya pili, akamwambia mganga, tayari nimetekeleza. Mganga akamwambia safi, unataka shilingi ngapi mganga kwa kazi hii? Mganga akamwambia sitaki unilipe kwanza, nataka uje siku kunipa matokeo. Siku utakaonipa matokeo kwamba dawa imefanya kazi, ndio utaleta na kiasi nitakachokwambia. Mama akarudi nyumbani, mganga kampa miezi miwili ya dawa kufanya kazi. Mama anafika nyumbani, cha kwanza anakuta mume wake karudi kutoka kazini. Akamuuliza, mbona leo umewahi? Akamwambia, nimekumisi mke wangu, nimekaa kazini sielewi, nimeona bora nirudi kwa mke wangu. Hapo hapo mama akajua sasa dawa imefanyaje?
Kazi.
Imefanya kazi.
Ehe.
Maisha yakaanza kuendelea. Anashangaa, akaenda bafuni, baba yupo. Chooni, baba yupo. Sebuleni, baba yupo. Akitoka nje, baba yupo. Anakwenda kwenye kitchen party, baba yupo. Anavaa na baba anavaa. Bwana, mimi naenda kwenye kitchen party, tunaenda huko huko. Dukani, baba yupo. Baba haendi kazini. Anamwambia wewe vipi muda wa kazi? Kama unataka twende wote.
Dawa hiyo.
Hali ikazidi kuwa mbaya. Baba hataki kumwachia mama hata mita mbili. Kila kona wapo wote, kila sehemu yupo naye. Mama akarudi kwa mganga, akamwambia mganga, ona yule baba hataki hata kufanya kazi, hataki kufanya chochote, muda wote yuko pamoja na mimi. Sasa hii inakuwaje? Mganga akamuuliza, kwenye kile chungu ulisemaje? Nilikupa chungu useme, ulisemaje? Nilisema huyu baba asiende popote ila kwangu, na popote alipo, popote nilipo naye awepo, asiwe na urafiki wa mwanamke yoyote isipokuwa mimi. Sasa baba hataki hata ndugu zake, hataki hata majirani wa kike, anataka mke wake tu. Sasa hii mganga inakuwaje? Hii dawa imeenda tofauti na nilivyotaka. Mganga akamwambia jambo moja tu, ni rahisi kutoa hilo swala. Cha kufanya, nenda pale ulikotupa chungu, piga mbizi, lete chungu, alafu tambua yale maneno.
Amen. Kawe mvuvi.
Haleluya.
Amen.
Aende mpaka kwenye ile bahari aliyetupa kile chungu, apige mbizi, akitafute kile chungu, aende nacho kwa mganga, alafu yale maneno yote aliyoyatamka ayatangue kwenye kile chungu, alafu akakitupe tena baharini. Ndio mume wake atakaa sawa. Watu tuliookoka tunayo neema, maana sisi chungu chetu ni Yesu, maana sisi usajili wetu ni Yesu. Ndoa zetu zinafungwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili watu wanashangilia na kula ubwabwa. Ndoa zetu ziko salama kwa sababu yuko Mungu. Hatulindwi na wanadamu, tunalindwa na Mungu.
Hatulindwi na jeshi tu, tunalindwa na Mungu. Popote tutakapokuwa tuko na Bwana, hatuambatani nao kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ataenda nao. Tunaamini kwamba Bwana atawalinda, atawatunza. Wanapita kushoto ama wanapita kulia, wameokoka hawajaokoka. Kama mifupa mikavu ilipata uhai, sembuse biashara zetu, sembuse ndoa zetu, sembuse ujana wetu, sembuse uchumi wetu, sembuse afya zetu, leo zinakwenda kupokea uhai katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.